Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tuna gazeti moja pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii tarehe 27 ya mwezi wa 3 2022, na gazeti lenyewe ni gazeti la Sports Extra, Jumapili tulivu kabisa. Na kupitia gazeti hilo unaambia kwamba bado siku 10 tu Yanga inatisha, kwamba bado siku 10 tu Yanga inatisha, Simba Azam zapewa onyo, kwamba bado siku 10 tu Yanga inatisha, Simba Azam zapewa onyo. Tarehe 20 ni msimu wa 2021 2022, lakini pia na msimu wa 2020 2021. Naona kuna takwimu ambazo zimewekwa. Kabla ya kuelekea takwimu hizo ni kwamba Mayele ateka shoo atabiriwa makubwa. Mayele ateka shoo atabiriwa makubwa. Bernard Morrison dakika 525 bila bao Simba Sports Club. Unaambia kwamba Bernard Morrison ana dakika 525 bila ya kufunga bao ndani ya Simba Sports Club. Mayele amvuta Yanga winga wa AS Vita. Taarifa ndivyo ilivyo kwamba Mayele amvuta Yanga winga wa AS Vita. Wapinzani wa Simba Sports Club CAF wataja siku ya kutua Dar. Wapinzani wa Simba CAF wataja siku ya kutua Dar es Salaam. Lakini pia tukizirejea zile takwimu ambazo zimeandikwa, yani ni takwimu za Yanga ligi kuu bara mechi 18. Ni msimu wa 2021 2022, lakini pia na msimu wa 2020 2021. Ukiangalia kwa msimu mpya ni katika michezo hiyo ambayo amecheza 18 wana mabao 31, lakini msimu uliopita walikuwa na mabao 29, yani ni mabao ya kufunga. Mabao ya kufungwa ukiangalia msimu huu wamefungwa 4 na msimu uliopita walifungwa 7, yani katika hizi mechi 18 ambazo wamecheza hadi sasa. Upande wa clean sheet sasa hivi wana clean sheet 14, msimu uliopita hadi sasa katika mechi 18 walikuwa na clean sheet 11. Ushindi kwa sasa wameshinda michezo 15 na msimu uliopita hadi sasa walikuwa wameshinda michezo 13, kwa hiyo hawakushinda michezo miwili. Lakini pia mfano upande wa sare hadi sasa wamesale michezo mitatu, msimu uliopita walikuwa wana sare 5. Kupoteza msimu uliopita walikuwa hawajapoteza hadi hiyo michezo 18, lakini pia hadi sasa kwa msimu uliopita walikuwa hawajapoteza. Pointi msimu uliopita walikuwa na pointi 44, sasa wana pointi 48. Hii inaonyesha kwamba takwimu hizi ni kama zinawabeba Yanga kwamba wanaweza wakatoa ubingwa. Ukiangalia wamecheza michezo 15 hawajapoteza, lakini pia msimu uliopita walicheza michezo wameshinda michezo 13, wamedraw michezo, wameshinda michezo 15 na wamedraw michezo mitatu, jumla 18. Msimu uliopita walishinda michezo 13 na katika michezo 13 ambao wameshinda wamedraw michezo mitano, kwa jumla ya michezo 18. Kwa hiyo hizi takwimu ndo zinawabeba Yanga kwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini pia nimeambia kwamba Nabi ampa mkataba Saido Yanga. Nabi ampa mkataba Saido Yanga. Pablo amtumia Adebayo kuwamaliza USGN. Ni taarifa katika gazeti hili kwamba Pablo amtumia Adebayo kuwamaliza USGN. Kupitia gazeti hili la Sports Extra utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.